Ibrahim Ajibu Migomba alizaliwa katika mkoa wa Singida mnamo tarehe 12 Septemba mwaka 1996. Ni mchezaji wa mpira wa miguu nchini Tanzania anayecheza kama kiungo mshambuliaji katika klabu inayocheza ligi kuu ya Singida Big Star. Ajibu akiwa katika klabu ya Singida Big Star ni mmoja kati ya wachezaji waliojaliwa kipaji cha hali ya juu na anatajwa kati ya wachezaji bora kuwahi kutokea Tanzania. Ibrahim Ajibu ni kati ya wachezaji wachache Tanzania kuwahi kutoa pasi nyingi za kufunga, yaani assist, zaidi ya 10 kwa miaka 4 mfululizo. Uwanjani anatumia zaidi mguu wa kulia, ingawa anaweza kucheza kama winga wa kushoto, lakini kiasili Ajibu ni kiungo mshambuliaji. Ajibu alijiunga kwenye akademi ya klabu ya Simba mnamo mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 13 pekee, na alichezea Simba under 20 kabla ya kupandishwa kwenye timu ya wakubwa mnamo mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 17 tu. Aliishi Simba kwa misimu 4 na kuondoka akaenda kujiunga na klabu ya Yanga kwa mkataba wa miaka 2 kwa dau la zaidi ya milioni 80, ambapo alichezea Yanga hadi katikati ya mwaka 2019. Ajibu alikuwa ni nahodha wa Yanga na kupewa jezi maarufu ya namba 10 kama heshima ya kipaji chake na kujitolea kwake katika klabu ya Yanga. Huko Yanga alicheza mechi 55 ambapo alifunga magoli 46. Ajibu ni mtaalamu wa pasi za mwisho ama assist, ambapo katika ligi kuu ya Tanzania msimu wa mwaka 2018 2019 aliweza kutengeneza magoli 19 akifunga 6 yeye mwenyewe. Hadi sasa goli la Ajibu dhidi ya Mbao FC linazungumzwa kuwa ni goli bora kuwahi kufungwa Tanzania. Ibrahim Ajibu baada ya kumaliza mkataba wake katika klabu ya Yanga alijiunga tena na klabu yake ya zamani ya Simba kwa mkataba wa miaka 2 huku akilipwa zaidi ya shilingi milioni 100 za Tanzania pamoja na kupewa gari la kifahari. Baadaye alijiunga na klabu ya Azam ambapo alicheza msimu mmoja pekee kabla ya kuhamia katika klabu ya Singida Big Star ambayo anaitumikia hadi sasa katika safari yake ya kisoka. Ajibu anajulikana pia kuwa mchezaji mwenye utajiri mkubwa na mali na fedha kwa wanaocheza katika ligi kuu ya Tanzania. Ajibu hapendi kuweka maisha yake binafsi kwenye jamii, ila inasemekana kuwa ana nyumba zipatazo 4 za kifahari kwenye jiji la Dar es Salaam, magari ya kutembelea tofauti, biashara binafsi pamoja na mashamba makubwa nchini Tanzania. Ajibu ni mchezaji anayependwa sana na Watanzania, kwani kuna nyimbo nyingi wasanii humpa sifa lukuki kwa kipaji chake malizawa cha mpira wa miguu.